Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika Tossy Media Channel ambapo tunakuletea vipindi mbalimbali, na leo tupo katika mwongozo wa kujifunza Biblia na somo letu ni somo la 7 ambalo lina kichwa kinasema huruma yako inafikia mbingu. Huruma yako inafikia mbingu. Na kama ulikuwa bado hauja subscribe, kumbuka kusubscribe kisha kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoweka video yoyote katika channel yetu. Na mimi ni Baraka Tossy, na tunapoanza basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana tena kwa siku hii ya leo. Muda huu tunapopitia katika mwongozo wa kujifunza Biblia, fungua akili zetu, fungua uelewa wetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji tujifunze. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba kichwa cha somo letu katika juma hili kinasema huruma yako inafikia mbingu, na fungu linatoka katika kitabu cha Zaburi 57 fungu la 9 na la 10, nalo limeandikwa: E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia kati ya mataifa, kwa maana fadhili zako zimefika hata mbinguni, na kweli yako hadi mawingu. Kimsingi katika juma hili tunaangalia kwa nini tumshukuru Mungu, kwa nini Mungu tumpatie sifa, kwa nini vyote hivi vilifanyika katika jamii ya watu wa Mungu zamani. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi utaona watu wengi walivyokuwa wakimpatia shukrani Mungu kwa sababu amewatendea mambo makubwa, na wametumia shuhuda wakikumbuka namna ambavyo Mungu aliwafanyia wana wa Israel pale zamani. Kwa mfano, Daudi alipohamisha sanduku na kwenda Yerusalemu, alimshukuru Mungu na akasema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Lakini tunaona wana wa Daudi na mwana wake Solomoni alipokamilisha ujenzi wa hekalu la Mungu na alipoingiza sanduku la hekalu katika hekalu lake, waliimba kwa maana fadhili zako ni za milele. Lakini pia wakati ambapo moto wa kimungu ulipoteketeza sadaka ya kuteketeza, pia wana wa Israel na Walawi waliimba kwa maana fadhili zako ni za milele, na pia wakaimba kwa maana upendo wako unadumu milele. Lakini wakati Zerubabeli alipoweka misingi ya hekalu jipya, hapa ni baada ya uhamishoni, baada ya wana wa Israel kutoka uhamishoni Babel, pia waliimba na kusifu kabisa, wakasema kwa maana upendo na rehema zako ni za milele. Kimsingi upendo na rehema za Mungu ndivyo vitu ambavyo vinaendelea kutufanya tuendelee kuwepo hata sasa, kwa sababu vinadumu milele na vimekuwa vikitukirimia katika uasi wetu, katika dhambi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya, kiasi kwamba hatutamaniki kabisa kuwa watu au watoto wa Mungu. Lakini rehema za Mungu na upendo wa Mungu, huo ndio unatukirimia. Lakini juma hili tutaangalia kinaganaga juu ya upendo wa Mungu, lakini pia tutaangalia mwitikio gani ambao sisi kama wanadamu hatuna budi kutoa kwa Mungu na kwa upendo ambao Mungu ameudhihirisha kwetu. Hebu tuangalie kwanza huu upendo wa Mungu unaodumu milele ukoje au ni upi? Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 136 fungu la kwanza, neno la Mungu limeandikwa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, upendo wake unadumu milele. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, nyimbo nyingi zimeandikwa ambapo kuna upande mmoja unasema maneno fulani na upande wa pili unajibu maneno fulani. Na hii Zaburi 136 ni moja wa mifano ya zaburi za namna hiyo, ambapo tunaona kuna mistari ambayo inawaambia watu juu ya kitu fulani, lakini wale watu wanaoambiwa wanajibu. Kwa mfano, katika hili fungu tunaona tunaambiwa mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Upande mwingine unajibu kwa maana fadhili zake ni za milele. Na neno linalotumika hapa rehema, neno la Kiebrania humaanisha upendo unaodumu milele, yani fadhili zenye upendo, fadhili zenye upendo, na huu upendo unaodumu milele. Na kwa nini tufanye hivi? Na kwa nini tumshukuru Bwana? Kwa nini turudishe shukrani kwake? Kwanza kuna mambo makubwa matatu. Moja, amefanya kazi ya ajabu ya uumbaji. Ukitazama kila kitu alichokiumba sio cha kawaida, ni kitu cha ajabu. Angalia miti, angalia mimea. Mwanadamu wa kawaida kwa akili na utashi mfupi alionao hawezi kufanya kitu kama hiki, lakini Mungu amefanya. Kwa nini? Kwa sababu fadhili zake ni za milele. Lakini jambo la pili, aliwaweka huru wana wa Israel. Wana wa Israel ambao walikuwa wametekwa na wamepelekwa utumwani kwa miaka 400, walikaa huko na hatimaye wakatolewa utumwani huko. Lakini sio huko tu, tunaona walichukuliwa pia wakapelekwa Babeli, nako huko wakakaa katika utumwa, lakini Mungu aliwatoa huko. Hivyo hatuna budi kumshukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele, na hatimaye hata sasa anatujali. Kumbuka katika nyakati ambazo ulikuwa hauna chakula, hauna namna ya kufanya, wakati ambapo ulikuwa na mtihani wako, lakini unaona kabisa hauwezi kufaulu, lakini Mungu alikufanyia wepesi na wewe ukafaulu. Mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Lakini kuna upendo unaobadilika. Upendo wa mwanadamu umekuwa upendo unaobadilika. Mungu amedhihirisha upendo ambao unadumu siku zote, lakini upendo wetu unabadilika. Mfano mzuri ni kwa Daudi. Daudi ilifikia point ambapo akaacha kufuata ile njia ambayo Mungu alikuwa amempatia aifuate. Akaingia katika njia ya uzinifu, akadhini na Bathsheba na akafanya dhambi nyingi sana. Lakini Nathani akaja akamweleza juu ya dhambi yake, na Daudi akakubali na akakubali kutubu. Na hakuishia kutubu tu, akafanya maombi mengi sana ambayo hata leo tunaona yanaendelea kugusa maisha yetu. Na Daudi hakuishia tu kutubu, akaamua kubadilika. Anafikia hata point ambayo Mungu anasema huyu ni mtu ambaye ninampenda sana. Huyu ndiye Daudi. Upendo wetu unabadilika badilika, lakini upendo wa Mungu haubadiliki katu, haubadiliki kamwe. Na hivyo basi tumwombe Mungu atupatie upendo kama wake usiobadilika, upendo ambao utadumu kumpenda yeye milele. Lakini huu upendo wa Mungu pia ni upendo unaosamehe, upendo unaosamehe. Kuna mada mbili hapa, kuna msamaha lakini kuna kusubiri. Jambo la kwanza, dhambi ni shimo ambalo limetuingiza na limetumeza watu wengi sana. Na katika hali kama hiyo tunahitaji upendo wa Kristo uje ututoe humo shimoni, utuibue na ututoe na tuwe watu wapya. Ikiwa ataweka macho kwenye dhambi zetu, basi sisi sote tumekwisha. Lakini Mungu, rehema yake na upendo wake ni mkubwa. Macho yake hayatazami dhambi ambayo hayatazami dhambi zetu, lakini yanatazama mdhambi ambaye amekwisha kusamehewa. Haleluya. Mungu hatazami dhambi ambayo ipo ndani yako, anakutazama wewe ukiwa umeshakuwa msafi. Mfano mzuri ni kwamba kama mzazi angetazama ule uchafu ambao upo katika mwili wa mtoto, yani mtoto ameenda kucheza katika kinyesi cha ng'ombe, amechafuka, amekuwa mchafu sana.
Mzazi angetazama kile ambacho kimemweka, kimekaa katika mwili wa mtoto, basi ni rahisi kumtupa mtoto. Lakini mzazi anapotazama mwili wa mtoto uliosafishwa na kutakaswa na kupakwa mafuta vizuri, ndivyo ambavyo Mungu anatazama maisha yetu. Lakini kuna kusubiri. Mungu anahitaji tuwe na subira. Na ndio maana tunaona tunafanya dhambi tunasamehewa, tunafanya dhambi tunasamehewa, lakini bado hatujakombolewa. Tunahitaji kuwa na subira kwamba makwazo yataendelea kuja, makwazo yataendelea kutugubika, shida zitaendelea kutugubika, ila kinachohitajika ni kumba Mungu na rehema zake ziendelee kutufunika ili tuendelee kutenda haki, kwa sababu ipo siku haya makwazo yote yataisha. Na tunatakiwa tusubiri juu ya asubuhi tukufu ambapo shida zote zitaondoka, makwazo yote yataisha, huzuni zote zitakoma. Kuna nukuu hapa kutoka katika kitabu cha Inua Macho Yako ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, Januari 16. Hiki kitabu kimeandikwa, tutajificha katika Yesu Kristo, tunategemea upendo wake, tutaamini siku kwa siku kwamba anatupenda kwa upendo ambao hauna kikomo. Usiruhusu chochote kikatishe tamaa na kufanya uhuzunike. Fikiria wema wa Mungu, simulia neema na baraka zake. Sifa kwa Bwana iwe mioyoni mwetu daima, akilini mwetu na mdomoni mwetu. Sasa Mungu ametufanyia haya yote mengi, ametufanyia haya makuu. Sisi tunatakiwa tuitikieje kwa kile ambacho Mungu ametufanyia? Jambo la kwanza ni kutoa sifa kwa Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 113 fungu la kwanza imeandikwa, msifuni Bwana enyi watumishi wake, lisifuni jina la Bwana. Mungu hana budi kusifiwa. Na kwa nini tumsifu? Tumeshasema hapo awali, kwa sababu ameumba nchi, kwa sababu ameumba ulimwengu kwa namna ya ajabu, kwa sababu upendo wake ni ajabu kwetu, lakini kwa sababu amewakomboa wana wa Israel, lakini kwa sababu ameahidi kuja kutuchukua, lakini pia kwa sababu huwainua maskini na wahitaji, lakini anafanya miujiza ya ajabu, lakini pia anatuhurumia tunapodharauliwa. Hayo yote ni mambo ambayo hatuna budi kumsifu Bwana kwa sababu ametufanyia hayo makuu kwetu. Lakini jambo lingine ni kutoa baraka na pongezi kwa Mungu. Kwa nini? Bwana amesamehe maovu yetu. Bwana anaponya magonjwa yetu. Bwana anatuokoa. Bwana anavika taji ya neema na upendo. Ananidhihirishia mema na ananipa neema. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 103 fungu la pili, E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau faida zake zote. Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau faida zake zote. Mungu ametutendea makubwa sana na hatuna budi kusahau faida zake zote alizotutendea. Kuna nukuu hapa natamani nisome katika kitabu cha Ellen G. White, Reflecting Jesus, kumwakisi Yesu, Desemba 3. Imeandikwa, hupaswi kutazama ukiwa umevunjika moyo. Waliovunjika moyo wataimarishwa, waliokata tamaa watafanywa tumaini. Mungu anawajali watu wake kwa upole, sikio lake liko wazi kwa kilio chao. Wajibu wetu ni kujaza nafasi na mahali petu, kuishi kwa kunyenyekea chini ya msalaba na kuishi maisha ya uaminifu matakatifu mbele zake. Tunapofanya hivi hatutaaibika, lakini roho zetu zitamwamini Mungu kwa ujasiri mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa, Mungu amedhihirisha upendo wake kwetu na anahitaji kutuokoa. Pale tunapochoka, anahitaji kudhihirisha furaha katika maisha yetu. Kwa nini usiamue kumpokea yeye na kuthamini upendo wake na rehema zake kwetu? Mungu akubariki sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, ni kusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.